Siku hizi hata kama mnakata lodging mmeficha mbali, mtu anapita sijui mlango ngapi.
Eh. Siasa nayo huwezi kosa kuingia na siasa. Eh? Siasa ochot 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 malaika. Eh, sasa umeshafika leo unakuja kubalance nani?
I want to spend a night.
Ati you want to spend a night tu?
To maana swali hiyo si ni swali bana, si unikatie risiti hapo. Lodging sahii mna charge how much?
Unakuja lodging kuspend a night, hiyo ni
Sahii mna charge how much?
ngoja kwanza mambo ya kuchaji how much. Unajua details zina matter.
Bwana nimechoka bwana.
Umechoka na pia mimi nimechoka ni kazi.
Mchana imekuwa refu, jua imewaka, ukisiniwakishie maneno.
Sasa hii ni mambo gani umeanza?
Usiniwakishie maneno. Mna charge how much?
Mimi nimekuuliza kitu simple, umekuja lodging na nani? Umekuja lodging kuspend a night. Kuspend a night, what is a spending a night?
Bro bwana, bro bwana. Si nimekuja na mguu yangu na kuuliza lodging mna charge pesa ngapi sahii?
Lodging ni 200.
200 wapi bwana? 200 wapi? Hizi lodging chafu ni 100.
Bwana, lodging sasa kwanza tumeimprove.
Hizi vitu chafu si ni kama nimelala chini ya miti.
Tumeimprove lodging saa hizi hakuna kunguni, ni mende zimebaki.
Hizi ni vitu karibu ni kama nimelala chini ya bamboo stick. Wacha kunipima bwana, chukua so.
Tumeimprove. Ni mende zimebaki, tumemaliza kunguni.
Okay, mimi niko peke yangu nalipa lodging so. Najua mwenye amekuja nao madem ndio wanalipanga 200.
Hakuna, that's why nimekuambia kuna mambo ya kuja kuspend a night hapa. Kama unataka dem tutakupea dem.
Bwana usiniforce na umalaya.
Tuko na madem zetu huku ndani. Kwa sababu no, wacha nikwambie, nyinyi huku ndani ni watu mnakuja kurekodi watu, watu wanapata picha zao ziko OnlyFans, mmepeleka vitu Telegram.
Usiniforce na umalaya.
Kama una dem au spend a night hapa, lazima ukuwe na dem.
Hao wenye wanarekodiwa wako wapi? Si warekodi watu pia.
But privacy ina matter, privacy ina matter.
Privacy gani hizi? Hizi lodging ziko na private.
Na nilikwambia
Ziko na private hiyo unasema ama mnaharibu jina ya private?
bwana, nilikuambia tuna work professional.
Hizi lodging zina leak hata kujua ukiwa ndani unaona jua in private.
Dem, madem tuko nao hapa, madem wetu nimekwambia, na kama huwezi sikia, Neta, Neta,
Madem gani bwana? Unikatia lodging today.
Yeah.
kuja hapa. Ndio huyu dem. Najua kama huwezi pata dem wako, dem ndio tuko naye. Hao ni mademu wa kazi, hao ni tunakuanga naye huku.
Huu mna charge how much? Huu mna charge how much?
Huyu 500.
Omera, huwezi niambia place ya kulala ni 200 na dem ni 500 Omera. It doesn't make sense for me.
Bwana, dem mrembo kama huyu.
It doesn't make any sense.
Bwana, dem mrembo kama huyu nadhani unaweza pata kirahisi hata wewe ukienda kutafuta.
Dem hawezi kuwa expensive kuliko nyumba. I can't afford that.
Ni quality yake, ni quality yake na ni yeye amebaki.
It can't work. Quality gani bana? Mi sikukuja hapa kupata quality, nataka quantity, nataka kulala bwana.
Hii cheki, ngoja nikwambie, hii ni top layer. Hii ni top layer na niende amebaki.
Kama mtakata 200 huyu lodging so 300 ni sawa.
Kwa list mademu wa 150, 200 na wa 50 wameshachukuliwa wote wa kwa room.
Basi unilete hiyo ya 150.
Tumebaki na huyu ni wa 5, wa 150 anaendelea na kazi yake huko kwa room. Sasa tutamtoa kwa mwanaume.
Ah bwana, mi huyo demu wa 150 ndio nataka.
Ako na mwanaume kwa room bwana.
Kama yeye bana.
Chukua huyu wa punch ni mali safi.
Eh bwana.
Huyu watu wanamuogopa mtaa.
Madam, kama wameanza kukupiga bei expensive utakwama kwa hizi street. Watu hawana pesa hapa.
Hapana.
Ni watu wa mijengo ndio wamejaza hapa kwa hii lodging.
Ni juu ya value.
Eh?
Huyu demu ako na value ya juu.
Na wewe ni mde mrembo, umekuja kufanya nini penye watu wa mjengo wana mix up? Watu wananuka simiti.
Yeah, ni wewe umesikia naendanga na watu wa mjengo. Huyu demu anadili na watu wa matatu.
Yaani wewe unaenda na wenye kola yao inanuka simiti.
Yeye tunampeanga madereva wa matatu na
Uko tu sawa. Alafu umenyamaza hivi, huyu ndio baba yako. Umenyamaza bana, mna waste opportunity bwana.
bwana ulikuja kutuo
Wewe saa hii ukiingia tu pale tao, umekunywa kila mtu umejenga bungalow. Hapa huwezi jenga bungalow, huwezi. Hata nyumba ya mabati huwezi jenga ukitoka hapa.
umekuja hapa kutusi demu, umekuja hapa kutusi mademu wetu ama kujisaidia.
Ati unafanya kazi place kama hiyo. Siku tusi namfundisha mwezi mwelimisha mademu wenye wako hapa. Nyinyi ulikatia nyumba kama mwezi kazi gani?
Amekuja hapa kule ako kazi amekuja kule kuelimishwa.
Kazi gani malaya? Kazi gani?
Bwana, wacha kuita hivyo hivyo, hii kitu ile advance bwana.
Kazi gani?
Wacha kuita hiyo jina unaita bwana.
Mnauza wasichana wenyewe katika bwana, niende nitafute lodging kwengine.
Hatufanyi umalaya hapa ndani.
Nitoke kwa njia. Niende nitafute wasichana kwengine.
Cheki, kuja hivi basi tukukatie bei. Kuja hivi tuongee. Kuja hivi tuongee.
Bwana usinisumbue uniambie bei na hapa nijue ni ngapi.
Kuja tuongee. Kuja tuongee, nitakufanyia vizuri.
Uniambie na hapa penye nimesimama nijue ni ngapi.
Huyu msichana sasa utachukua na 300.
300 gani? Nyumba yote na huyu msichana ni 300.
Eh, hata wewe. Na uko na stone heart, uko na stone heart.
Kama ni expensive mngemweka penye yuko expensive.
Wewe hata huyu.
Sisi nunua maji ya 20 hapa, sisi nunua maji ya 20 so na tuko Eastland. It can't work.
Ngoja nikwambie.
Bwana, kwani hapa ni Westland unanipigia maji ya 20 so?
Huyu dem hata unid romance, hata unid romance, akure.
Romance gani bwana? Ukati ama unakata?
Acha tu tukukatie wewe na wewe baratuli wewe.
Kata kitu unakata bwana.
Wewe nawe lazima usiuange tu kwa hii nini.
Nalipa wapi?
Tuma kwa tile ya kawaida.
Ile ya kawaida. Hata wacha kuangalia pini yangu, wezi. Wezi.
Tafadhali na uhandle huyo msichana na heshima tafadhali.
Kuliko huyu wezi. Mnaangalia pini yangu wezi hawa. Na weka pin.
Customers wengine nao kazi yao inakuwaga.
Ndio hiyo confirm.
Haya sawa, sasa tulisema hutaki msichana.
Na mmeanzisha lodging jina nini?
Tulisema hutaki msichana.
Wewe uta reverse, napiga reversal. Kuja hapa, hadi nishalipa 300 nisitaki msichana. Si umesema unakata. Nipe key. Nipe key.
Lakini leo unakuanga aje? Kitu kwako juu.
Nipe key. Mjinga wewe.